Dozen Selection.
Yogo, inakuwaje?
Shwari, ni aje mzee?
Bana, hongera kwa kazi nzuri ambazo ziko sasa hivi zinaendelea na ni producer ambaye unazidi kuendelea kutoa kazi nzuri. Thamani ya maproducer kibongo bongo unaionaje sasa hivi?
Asante. Thamani ya maproducer nadhani wanajua maproducer na kazi zao, mimi najua thamani yangu na kazi ninayoifanya.
Okay.
Thamani yako inaonekana pale unapofanya kazi. Kwa thamani yangu watu wanajua kwa sababu tayari wanaona nini ambacho nakifanya. Kwa hata maproducer wengine wanaweza kuwa wanajua thamani zao kwa nafasi yao waliokuwa nayo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Umekuwa ni mmoja wa watu sasa hivi ngoma kali zinatoka nyingi sana, AliKiba kafanya na wewe.
Ndio.
Kwanza mimi nataka nifahamu ukaribu na Kiba umeanzaje? Hata kama sio story ndefu sana, iwe fupi kiasi fulani kwamba mpaka inafikia hatua mnaenda South Africa wote kuandaa kazi. Ilikuwaje ukaribu mwanzo ulianza vipi?
Hamna kitu kingine zaidi ya kazi kaka. Hamna kitu kingine zaidi ya kazi. Unapofanya kazi vizuri watu wanakuona. Unapofanya vitu vizuri watu wanaona kile unachokifanya. Kwa ni rahisi hata kama kwani yeye ni mtu ambaye anaangalia vitu vingi, anaona kazi zinavyofanywa na anaangalia watu nani ambaye anaweza akaenda sawa na aina yake ya maisha anayoishi. Kwa hiyo haikuwa rahisi pia, na pia haikuwa kazi ngumu pia kufanya hivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa, ni mmoja ya watu ambao pia wanapenda kuamini kwa mtu mmoja. Ameamini kwa Yogo sasa hivi. Umeona, AliKiba kaamini kwa Yogo kwamba Yogo ndo mtu ambaye kazi zangu zinaenda hivyo na hivyo. Ni mtu wa aina gani kwenye kazi?
Mimi au yeye?
Yeye mwenyewe Kiba.
Nadhani yeye ni vizuri sana, yeye anaweza akajizungumzia vizuri sana yeye.
Ukifanya naye kazi tofauti na wasanii wengine pia, umefanya na wasanii wengi, Kiba ni mtu wa aina gani kufanya naye kazi?
Kwangu Kiba ni msanii, ni msanii na pia ni mfanyabiashara mwenzangu, kwa sababu wote tupo kwenye tasnia moja ya muziki. Kwa hiyo tunafanya biashara, sidhani kama kuna kitu kingine cha ziada.
Okay. Okay, sawa. Mimi nataka nifahamu ni kulikuwa na ulazima sana kufanyika kazi yenu kusafiri kabisa kwenda South Africa. Ilikuwaje mpaka kwamba tuende nje ya Tanzania?
Kuna kitu ambacho nadhani yeye alikuwa anakitaka na uzuri kwamba amekipata.
Okay.
Ndio maana hata ukiona ukisikiliza interview yake aliyofanya juzi kati kwa Millard Ayo, amekwambia nina kila kitu ndani. Kwa hiyo inawezekana safari yetu ya kusafiri wote kutoka Dar kwenda South Africa kuna kitu alikuwa anakitaka na alhamdulillah amekipata. Ni jambo la kheri hilo pia.
Okay. Okay.
Yeah.
So, lakini tu bado unaendelea kufanya kazi na wasanii wengine pia.
Sijakuelewa?
Bado unaendelea kufanya kazi na wasanii wengine pia.
Mimi si producer ambaye anamilikiwa na mtu.
Okay.
Similikiwi na mtu yoyote. Hakuna mtu ambaye ananimiliki. Kwa hiyo nafanya kazi na msanii yoyote na niko huru kufanya kazi na msanii yoyote.
Okay.
Na uje kasumba moja ni kwamba watu wakishona labda unafanya kazi na msanii mkubwa mmoja wa wasanii wakubwa wa Tanzania, basi wanaanza kukumention kwamba wewe ni official producer, yani au wewe ni mtu fulani, na sio kitu kibaya, lakini hiyo isiwafanye pia watu wengine wakaanza kuwa wagumu labda kufanya kazi na mimi kwa sababu labda nafanya kazi na AliKiba. Hapana, AliKiba hajawahi kunizuia na wala hajawahi kunitamkia kwamba Yogo usifanye kazi na msanii mwingine, ila sometimes tu wasanii wanakuwa na hiyo kasumba kwamba wao sasa hivi anafanya kazi na mtu fulani, kazi zangu hawezi kuzifanya kwa ubora zaidi. No, hiyo kitu haipo kwangu.
Okay.
Mimi I'm doing this for the professionalism, najitahidi sana kuhakikisha professionalism yangu ya kazi naizingatia kwamba ukija kwangu na play part yangu ile tuliokuwa tumekubaliana, nafanya kazi yako vizuri, imeisha, unyama unyama.
Okay, sawa. Nataka tumzungumzie mshindi wa BSS 2021. Imekuwaje? Unamwonaje? Yuzo mwenyewe.
Kwa upande wangu mimi tayari nilikuwa na mshindi wangu. Uzuri nilikuwa na mshindi wangu, alafu sitaki kuwa mnafiki.
Nani?
Nilikuwa na yule bro sijui aitwa nani yule alikuwa naimba sana.
Ana bleach kichwani hivi na?
Ana bridge. Mwana nani?
Elisha.
Alikuwa anaimba gospel. Kwangu mimi yule, kwangu nilikuwa namuona mshindi, na pia pili yule dada ambaye anatoka Mbeya. Anaitwa nani? Si Mary, si nani? Neema sijui yule.
Okay.
Kwangu mimi alikuwa mshindi.
Okay.
So mbaya, kila mtu ana nafasi yake.
Okay.
Majaji watu ndio wameamua, lakini mimi nilikuwa na vitu vingine na judge zaidi ya hivyo ambavyo maybe majaji walikuwa wanaviona.
Okay.
That's it.
So kwa hiyo kama vile inaonyesha kwamba Yogo hajaipa nafasi sana rap kwake kwenye masikio yake.
Mimi producer ambaye napiga sana beat nyingi za rap na afu napenda sana rap. Ninachozungumza wewe unataka kwa my own opinion kwamba kujua ni nani nilikuwa namzungumzia mshindi. Mimi nikimzungumzia mshindi kaonyesha kipaji na ana uwezo mzuri wa kufanya, lakini mimi nimeangalia kwa upande wangu, nilikuwa naona kwa upande wangu dada alikuwa na deserve, au yule mshikaji mwingine alikuwa anaimba alikuwa na deserve kupata. Mwana nini amechukua cloud ameondoka na kijiji vizuri, ni mnyama kweli kwenye show. Anajua sana selection ya nyimbo, anajua sana performance, ni unyama ambao mwana ambao anao like.
Lakini mimi nilikuwa naangalia kwenye njia nyingine tu ya kibiashara.
Okay.
Nilikuwa naona watu wengi walikuwa na deserve kuwa washindi mmoja kati ya wale.
Okay. Sawa. Tumalizie na hii. Tunapiga story mimi na wewe, lakini pia nyuma tunasikia kuna mapiano fulani napiga. Bongo sasa hivi watu wasanii wa kibongo wanafanya muziki wa mapiano. Na maproducer pia wanahusika humu ndani. Nataka tupige story na wewe. Yogo, umekubali muziki huu pia utawale Tanzania?
Uzuri Tanzania ni nchi huru. Moja kitu ambacho nasema na pia kibaki kwenye akili yako na pia kibaki kwa mtu ambaye anasikiliza au anaangalia interview hii. Sorry. Amapiano au bongo. Bongo ndiyo nchi pekee ambayo ina watayarishaji wa mziki ambao wanaweza kufanya mziki wote duniani. Ni lazima muliheshimu sana hilo. Yaani wewe unanisikiliza na unaniangalia, ni lazima pia uliheshimu hilo. Bongo ndio nchi pekee duniani ina watayarishaji wa mziki ambao wanaweza kufanya mziki wote duniani.
Okay.
Why? Nchi nyingi wanasikiliza sana mziki wa kwao, lakini Bongo ukienda kusikiliza radio zinapiga mziki wote duniani. Kwa hiyo ndio imewapa room sana maproducer wengi kufanya vitu vingi sana. Lakini kinachonikwaza ni kwamba wasanii sometimes huwa wana limit maproducer kuonyesha uwezo wao ziada. Kwa hiyo ni lazima pia tuheshimu jua hilo kwamba Bongo ndio nchi pekee ambayo duniani ina maproducer ambao wanaweza kupiga kila aina ya mziki. Kwa hiyo ni lazima muwapende sana na kuwathamini sana maproducer wenu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tutegemee nini kwako kwenye kazi zako 2021 hii hapa? Kuna maajabu gani pia kwako?
Mimi siku zote nafanyaga maajabu. Nyimbo 3 kwa mwaka vyuma, nyimbo 4 kwa mwaka vyuma.
Okay.
Hivyo hivyo. Kwa huu mwaka ni mpela mpela, tuonyeshane mababu, tuonyeshane makali, vyuma vinakuja.
Wewe kuna kazi nyingi sana wewe umefanya na Kiba, si ndio hivyo?
Swala la AliKiba na kazi zangu haziingiliani. Mimi nimekwambia wewe sikilie, wewe umetaka kujua kazi zangu. Nimekwambia mimi naachia vyuma mwaka huu. Tuonyeshane makali, tutifuane tu unyama unyama. Huo unyama unyama. Yaani hata tusifichane, tusioneane aibu kwamba mwaka huu 2021 mimi sina vita na mtu na wala sina vita na mtu yote.
Kuna vita sana yani.
Mimi nina vita na mwenyewe. Yaani mimi vita Yogo na Yogona ni unyama tu kwamba mwaka huu tupige vyuma, tuache maongezi, tuache maneno maneno kwamba oh sijui nini huu unyama, no. Tuachane na spotlight, mwaka huu tupige vyuma. Kama unaweza kupiga vyuma, piga vyuma. Chia mangoma, chapa.
Okay. Asante kwa muda wako kaka.
Kuna tofauti kati ya wimbo hit na goma tu. Wimbo ni kitu ambacho kinaishi. Mimi nafanya nyimbo ambazo zinaendelea kuishi kwenye masikio ya watu mpaka